Naam, waligani Feti wa Fety Media, ni time nyingine nzuri kabisa tunakutana hapa Fety Media kwa ajili ya kuendelea kupashana, kupeana habari moto moto kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni. Wapi ni hapo? Ni Fety Media. Kumbuka kusubscribe, kutani on notification, lakini vile vile ushare habari zetu, ushare linki zetu na wenzio wapate kujua chimbo la kijanja, chimbo lenye mahabari moto moto. Ukitaka habari za michezo ni huku, habari za siasa ni huku, sio vitu gani gani ni huku, mikasa, yani kila kitu unakuja kukutana nacho huku Fety Media. So hakikisha unazidi kukaa karibu na sisi kwa kuchukua hizo step tatu kama sio mbili, kusubscribe na kutana on notification, kuwa link marafiki zako na wenyewe waje huku wakutane kile kitu ambacho unakutana wewe, na ikiwezekana wakutane na zaidi ambavyo hata wewe unavyokuwa unakutana navyo. Niko na mwenzangu humo ndani, kubwa kuliko siku ya leo ni kuhusiana na wimbi kubwa ambalo limekuja kufunika sasa mziki wa Bongo Flava, au unaweza kusema katika industry ya music kwa ujumla wake, sababu ukizungumzia ni part ya music ya Bongo Flava, lakini imekuwa ni kama ya kupita, yani watu wengi wamekuwa wakiangalia ya kupita au ya watu maalum fulani, tofauti na muziki wa mapiano ambao ulikuwa ni in general, yani ukiwa kutanisha wote, uimbe singeli you gonna wish to kuimba katika beat ya mapiano, uimbe si muziki gani utawish kufanya mapiano. Kwa hiyo ni kitu ambacho pia kimekuja na kuleta maswali mengi sana kwa kipindi hiki hapa. Ndugu yangu, mambo ni vipi?
Mambo ni gudi, mambo ni safi kabisa, kwema.
Kwema kabisa. Bana, unauzungumzia kwanza muziki wa singeli toka uanze kuelewa, uanze kusikiliza, unauonaje? Ulitoka wapi? Umefika wapi
Maendeleo ya mziki wa singeli kwa Tanzania unaonekana. Unaonekana ulianza huko chini ukiwa unaimbwa na wasanii ambao kidogo naweza nikasema sio maarufu. Sasa na kitu ili kiwe maarufu zaidi lazima washiriki kwanza watu wenyewe ni wawe maarufu. Sasa tumekuja kuona kwamba hapo awali walianza wasanii ambao ndo walikuwa wanajitafuta, wale ambao wanaanza mabigina na naweza nikasema ya kwenye mziki, alafu masini wenyewe walikuwa wanaendelea tu na Bongo Flava basi.
kwenye muziki wao?
Lakini tumekuja kuona katika karne hii wasanii wenyewe wakubwa sasa masinia wanaanza kujiingiza katika mziki wa singeli. Kwa ndo maana sasa tunaona maendeleo ya singeli unazidi kupanuka. Tukiangalia Mondi amepiga singeli, Zuchu amepiga singeli, Divorce amepiga, yani ni wasanii wengi ambao wamepiga singeli. Ndo maana sasa imeanza na nili kutambulika, na ukiangalia kwamba tunaweza tukasema Dulla Makabila ni mbabe katika mziki wa singeli, na tunamuona alikuwa anatembea na Mheshimiwa Rais kwenye matamasha mbalimbali akiimba ule mziki. Kwa ni namna mojawapo ya kueneza pia mziki wa singeli katika sehemu mbalimbali.
Sawa kabisa. Juzi kati tumeona mtu mzima Makonde na yeye akapata kushirikishwa katika ngoma ya singeli pamoja na msanii Meja Kunta. Tumeona pia Alikiba akaja kutoa ngoma ya Ubuyu singeli. Tumeona pia mwanadada akishirikiana na msanii fulani hivi, mwanadada Maua Sama naye kaimba singeli. Unavyoona upepo ni upepo ambao unaweza ukarudi kama kipindi cha mwanzo tunaona kina Nandy, si game ilikuwa imechangamka na singeli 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 singeli. Au unaona pengine unaweza ukapita tu juu kwa juu huko, wengine hata wasiuelewa wala nini, wakabase kwenye mapiano.
Unajua, tunaweza tukasema msanii ni kama kioo pia kwa jamii, na wasanii wanatengeneza maudhui kulingana na jamii na wakati uliopo. Ukiangalia sasa hivi wasanii ni kwa sababu gani wanatoa sana singeli? Ni kwa sababu jamii kwa sasa hivi inahitaji nyimbo za hamasa na nyimbo zenye kuburudisha, na unaweza ukasema zilizochangamka. Na ukiangalia singeli ni mziki ambao umechangamka sana, unaweza ukauimba mziki wa singeli au ukaucheza ukiwa umetulia. Kuna taka kidogo uwe kidogo yani umechangamka. That's why wasanii wa sasa wanatengeneza maudhui na mziki wa singeli kwa sababu kwa jamii ya sasa inahitaji sana huo mziki, ni wakati kidogo wa kufurahi, kucheza. Ukiangalia singeli ni tofauti na mfumo wa Bongo Flava. Bongo Flava unaweza ukawa chini unaimba kwa hisia, lakini singeli ni uchangamfu. Uchangamfu pekee ambao unaweza ukawafanya wasikilizaji kufurahi. Ndio maana sasa wasanii wanatumia sana upepo huu wa singeli.
Sawa kabisa. Nilikwambia kwamba Harmonize featuring au Harmonize, I mean Meja Kunta featuring Harmonize walikuwa wamedrop ngoma ya singeli. Pia ametupromise kwamba anakuja na ngoma mpya nyingine. Wewe unadhani inawezekana ni singeli au kawa na muondoko gani wa aina ya muziki?
Hapo siwezi kuelezea moja kwa moja, lakini wataangalia wenyewe kwamba jamii ya sasa na wakati huu watatengeneza maudhui gani na iwe mziki gani, aidha Bongo Flava ama na mapiano. Mapiano na yenyewe yamefanya vizuri katika tasnia ya mziki, yamekuja kuleta mapinduzi makubwa katika mziki. Tunaweza tukasema kwamba Wasaus maarufu sana wanaotumia mapiano wameleta mapinduzi makubwa katika mziki wa mapiano Tanzania, kwa sababu wasanii wengi sana na wametoa nyimbo zao nzuri kupitia mziki wa mapiano. Kwa hiyo singeli na mapiano ni vitu ambavyo vinategemeana, singeli na nafasi yake na mapiano ina nafasi yake. Ila lengo kubwa tu ni kukuza tasnia yetu hii ya mziki. Kwa hiyo nafurahi nikiona wasanii na chipukizi kabisa wanaingia katika asilia wa mziki wa singeli, kwa sababu singeli kidogo ni mziki asilia kabisa wa Tanzania.
Kwa namna hiyo nadhani tushikilie huu muziki kama ndio ile icon ya Tanzania music, au tu focus tu na kwenda na upepo, imradi tunaingiza hela kama mapiano twende, sijui kwaito twende, sijui lumba twende, imradi tu tunaingiza pesa na kusahau ile ID yetu ambayo tunaweza tukaiweka sehemu akajua okay, this kind of song inatokea Tanzania.
Mziki ni mojawapo ya tamaduni. Sasa ni kama tamaduni, lazima sisi kama Watanzania tutunze tamaduni zetu na kuzienzi. Mziki wa singeli na unatakiwa kuendelezwa kwa sababu ni icon yetu kama Watanzania, kwamba ni mziki wetu wa ndani, kwa hiyo tuweze kuendeleza na kuulinda kwa maslahi ya vizazi vijavyo huko mbeleni. Sisi hatutakuwepo, lakini wakute basi asili ya mziki kwamba mababu zetu walikuwa wanacheza huu mziki na wenyewe wapate kuuendeleza. Yeah.
Kuna lipi la kuambia vijana au watu ambao wamekuwa wakiona huu muziki sio muziki wa kusikiliza watu wenye pesa zao, au sio muziki wa sehemu fulani like Masaki, Oysterbay, sijui wapi wapi. Yaani wamekuwa wakichukua ni muziki fulani local, ni muziki fulani wa huko Uswahilini.
Ndio maana kama ninavyosema, tatizo sisi kidogo tukikaa kwenye nafasi za juu au nafasi fulani hivi nyeti, tunaanza kusahau sasa tulikotoka. Au hao wanaokataa sasa hivi mziki wa singeli kwamba ni mziki loko, wakiwa tayari washajipata huko huko nyuma, kipindi wanajitafuta waliusikiliza huo wimbo, na unasemekana kwamba huu mziki ni mziki wa Uswahilini. Ni kwa sababu naweza nikasema kwamba watu wa kima cha chini ndo ni watu pekee wanaotunza sana tamaduni zetu, hawapotoshwi na mwingiliano sana wa watu mbalimbali, tamaduni mbalimbali. Ni wenyewe ni watu sana wa kuenzi tamaduni zao, ndo inakuwa furaha yao. Kwa ni waase tu kwamba tuendelee kutunza mziki wetu, ndo